Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga na nikukaribishe tena sehemu sahihi kabisa ambayo tumeendelea kujifunza maneno ya uzima, hasa kitabu hiki cha mwisho kabisa katika upande wa Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Basi siku hii ya leo tutakwenda kutazama mstari wa 18, mstari wa 19 pamoja na mstari wa 20, ikiwa ni siku yetu ya mwisho tunayokwenda kumaliza sura ya kwanza katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Basi ikiwa leo ni siku yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, ni kuombe kwa wasaa huu usubscribe, uturn on notification ili basi uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui yanayokuwa yakiwekwa katika channel hii. Usisite basi kuweka maoni yako hapo chini. So far tangu tulipoanza kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, mpaka leo tunapokwenda kukamilisha mstari huu wa 18, wa 19 pamoja na mstari wa 20. Ushare video hii pia na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Basi kama kawaida yetu tutakwenda kusoma mstari huu kwa lugha mbili, yani lugha ya kwanza ni Kiswahili kama mstari huu ulivyoandikwa katika Biblia zetu za Kiingereza pamoja na Kiswahili, lakini vile vile pia tutakwenda kuidentify key term, yani yale maneno ambayo pengine yamekuwa ni magumu kuyajua nini yalikuwa yanamaanisha katika kitabu hiki. Basi baada ya kusoma tutakwenda kuya-identify au kuyaainisha hayo maneno. Mstari huu kwa lugha ya Kiswahili unasomeka hivi: na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi mstari huu unasomeka hivyo kwa lugha ya Kiswahili, lakini mstari huu pia unaonekana kama hivyo katika lugha ya Kiingereza. Basi ningependa tu identify key terms katika mstari huu wa 18 ambao naamini ndio mstari mgumu peke yake uliobakia katika sura hii ya kwanza. Baada ya sura hii ya kwanza kuwa na mistari 20, basi mstari mgumu ambao umebakia ni katika huu wa 18 ambao tunakwenda kusoma. Basi key term yetu ya kwanza ni neno nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Katika lugha ya Kiingereza key term yetu itasomeka hivi: have the key of hell and of death. What does it mean that Jesus hold the key of death and Hades? Kwa hiyo basi hapa ilikuwa imekusudiwa nini, au mwandishi huyu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema kwamba nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu? What does it mean that Jesus hold the keys of death and Hades? The person who hold the keys control access. The person with the key open and close. He is able through the resurrection to make the dead alive and to give them eternal life. Kwa hiyo basi tunaweza tukatengeneza maana kutoka tu katika uelewa wetu wa kawaida katika mstari huu. Yaani mtu mwenye ufunguo au mtu anayemiliki funguo ni mtu ambaye ana access ya kuingia pamoja na kutoka. Ni mtu ambaye anaweza akafunga pamoja anaweza akafungua. Yaani mtu aliye na funguo ni mtu mwenye uwezo wa kufunga sehemu ambayo hiyo funguo inaweza kufungua, lakini pia vile vile anaweza kufunga sehemu hiyo ambayo hiyo funguo inaweza kufunga. Kwa hiyo basi Kristo Yesu anasema kwamba yeye anazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi anazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo katika mstari huu tunaweza tukasema kwamba Kristo Yesu aliweza kupata mamlaka haya ya kufunga na kufungua kupitia kufufuka kwake. He is able, yani anao uwezo wa kufunga na kufungua through the resurrection to make the dead alive. Kwa hiyo kwa kufufuka kwake tunaweza tukahusianisha ni zile funguo sasa ambazo zimekwenda kuzima kabisa au kufunga kabisa yale mauti ya milele na kutupa uwezo wa mtu ukifa kuishi tena na kumiliki pamoja naye. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya kwanza, the person with the key open and close, kwamba mtu mwenye funguo ni mtu mwenye uwezo wa kufunga na kufungua. Kwa hiyo tunapomhusianisha Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai kama ni mtu mwenye funguo za mauti na kuzimu kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana mstari huu wa 18, inamaanisha basi kwa kufufuka kwake ameweza kutufanya tuliokufa kiroho kufufuka tena, na hata tutakapolala ule usingizi wa milele kuweza tena kuishi na kutawala na kumiliki pamoja naye. Hence I went into a place of dead myself and emerged with the key in my hand. I can open the gate of eternal death For those who don't want me, and I can shut the gate of eternal death and open the gates of heaven to those who want to live forever with me. Kwa hiyo basi Kristo Yesu anayo mamlaka ya kufungua ile eternal death kwa wale ambao hawamwamini au hawamkubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwa hiyo basi ana uwezo wa kufungua malango hayo na ukalala mauti ya moja kwa moja, lakini pia vile vile ana uwezo wa kufunga yale malango yenye uwezo ya kukushikilia wewe kufa kifo cha milele. Kama ukimkiri na kumtii kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi ataufunga huo mlango wa mauti wa milele na atafungua mlango mwingine wa kukuwezesha wewe kuishi pamoja naye na kumiliki pamoja naye na kutawala pamoja naye milele milele na milele. Kwa hiyo kwa wale wasiomtaka au wasiomkubali, ana uwezo wa kuwafungulia hayo malango na kuingia humo wakafa au wakalala katika kifo cha milele. Lakini wale ambao watamkubali na kumkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ataweza kufunga huu mlango wa mauti ya milele na kuwafungulia mlango mwingine ambao utawapa eternal life, yani maisha ya kuishi milele. Oh, but we take it even in a wider sense. For those who decide to be Christian, a believer of Jesus Christ has abolished death and brought life and immortality to light through the gospel. That is because he lived, we shall live also. Kwa hiyo basi tunaweza pia tukahusianisha au tukatengeneza maana nyingine katika mstari huu uliokuwa unasema nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tuliomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeondoka katika mauti ya milele na yeye ametuingiza katika kuishi milele na kumiliki pamoja naye kupitia habari njema. Tumeyapata haya kupitia maneno yake yeye mwenyewe aliyosema, kama tukiishi, kama because he live we shall live also, kama yeye anavyoishi basi na sisi ambao tumemkiri na kumwamini yeye anaweza pia akatufanya tukaishi milele na milele. Kwa hiyo tunapotazama mstari huu wa 18, neno ambalo tulikuwa nataka tulitengenezee maana au uelewa mzuri ni neno hili, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo tumefanya imagination, yani picture, tumetengeneza picture ya mtu ambaye ana funguo. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo, mtu mwenye funguo ana uwezo wa kufungua hiyo sehemu akaingia akafanya shughuli zake, baada ya muda akatoka na akafunga. Just imagine ukiwa na funguo pengine za ofisi, wewe ndio unamiliki iko chumba ambacho imekuwa ni kama ofisi yako. Kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba una uwezo wa kwenda pale ukafungua ofisi yako muda wowote unaotaka, ukafanya shughuli zako, ukafunga, then ukaondoka na asiweze mtu mwingine yoyote kufungua pasipo wewe, kwa sababu wewe ndio unazo hizo funguo. Kwa hiyo tutumie mfano huo kama Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, ametufanyia sisi mamlaka hayo, anaweza akafunga malango yale aliyotaka kutushikilia tufe kifo cha milele. Basi yeye ametufungulia tena mlango mpya ambao tunaweza tukaingia tukatawala na kumiliki pamoja naye kama alivyoahidi. Ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa mstari huu wa 18, mstari wa 19 pamoja na 20 kama unavyoonekana hapo. Basi mpaka muda na wasaa mwingine tena, Mungu akubariki sana. Mimi ni rafiki yako Mwalimu Emmanuel Mganga. Endelea kubaki hapa sehemu sahihi kabisa ambayo utaendelea kusikia maneno ya uzima kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana na mafundisho mbalimbali yahusuyo imani yetu ya Kikristo. Mungu akubariki sana.